Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Kiongozi wa Myanmar akana mashtaka ya mauaji ya kimbari dhidi ya nchi yake katika mahakama ya juu ya Umoja wa Mataifa. Siku moja kabla ya uchaguzi wa urais nchini Algeria, maelfu ya watu wamejitokeza mitaani kupinga uchaguzi huo. Na tutautazama msikiti huu wa kwanza wa aina yake barani Ulaya ambao umefunguliwa hapa Uingereza. Na katika habari za michezo usiku huu, klabu bingwa Ulaya kuendelea wakati Tottenham wakikutana tena na Bayern Munich. Jose Mourinho amewataka wachezaji wake kutotazama video ya kichapo walichopigwa saba katika mechi. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Kiongozi wa Myanmar Aung San Suu Kyi ameyakana mashtaka ya mauaji ya kimbari dhidi ya nchi yake katika mahakama ya juu ya Umoja wa Mataifa. Gambia imeishtaki Myanmar katika mahakama ya kimataifa kutokana na hatua kali zilizochukuliwa na jeshi ambapo maelfu ya Waislamu wa Rohingya waliuawa. Zaidi ya watu 700,000 pia walikimbilia katika nchi jirani ya Bangladesh. Chama Omar Matata anatueleza zaidi.
Wanasubiri kwa hamu angalau wamuone mwanamke wanaomwita Mama Suu.
Myanmar is shrouded with fake news and many other
Myanmar imefunikwa na habari za uongo na mashtaka ya bandia. Kwa hiyo hii ni fursa yetu kuonyesha picha ya kweli ya kile kinachotokea nchini Myanmar.
unfair charges. So this is our chance to prove the world that
Dunia iliangalia huku kwa mara ya kwanza Aung San Suu Kyi alivyojibu shutuma kuwa Myanmar imekuwa ikijaribu kuwamaliza wa Rohingya. Mwanamke aliyefikiriwa wakati mmoja kuwa mpigania haki za binadamu duniani aliwaeleza majaji kuwa anaelewa ufafanuzi wa mauaji ya kimbari, lakini aliendelea kuielezea hali ya Myanmar kuwa ni kitu kingine kabisa, kuwa ni mfarakano wa mapambano ya ndani ambao ulianza wakati wakereketwa wa Kirohingya walipowaua polisi 9.
Regrettably, the Gambia has placed before the court an incomplete and misleading factual picture of the situation in Rakhine State in Myanmar.
Inasikitisha, Gambia imeonyesha mbele ya mahakama picha isiyokamilika na ya kupotosha kuhusu hali ilivyo katika jimbo la Rakhine nchini Myanmar.
Yet it is of the utmost importance that the court assess the situation pertaining in ground in Rakhine dispassionately and accurately.
Bado ni muhimu sana kuwa na mahakama inayotathmini hali ilivyo, hasa katika jimbo la Rakhine kwa usahihi na bila kupendelea.
Alidai kuwa operesheni iliyofanywa na jeshi la Myanmar iliyoacha wa Rohingya wanaokisiwa kuwa 10,000 wamekufa ilikuwa ni jibu halali dhidi ya kitisho cha kigaidi, ingawa wanajeshi mmoja mmoja huenda walifanya makosa.
Mr. President, it cannot be ruled out that disproportionate force was used by members of the defense services in some cases in disregard of international humanitarian law, or that they did not distinguish clearly enough between ARSA fighters and civilians.
Bwana Rais, haiwezi kukatalika kuwa nguvu zisizolingana zilitumiwa na wanajeshi, wakati mwingine bila kujali sheria ya kimataifa au hawakutofautisha wazi kati ya wapiganaji na raia.
Aung San Suu Kyi hakutaja ushahidi wa kutisha uliotolewa na Warohingya walionusurika. Baadhi yake ulisoma mahakamani jana ukizungumzia makundi ya mauaji ya wanajeshi, ubakaji wa magenge na watoto wachanga wakitupwa kwenye majengo yanayowaka moto. Mwanamke ambaye wengi wao walikuwa wakimuona kuwa tumaini lao kubwa kabisa alisimama mahakamani na kuwasihi majaji wasiingilie kati na kuhatarisha kuzidisha kile Aung San Suu Kyi alichokiita mfarakano wa kutatanisha. Chama Omari Matata, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo ya Myanmar kupelekwa katika mahakama ya kimataifa unaweza kuyapata kwa kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Utapata taarifa zote kuhusiana na sakata hilo. Naam, tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Bunge la juu la India limepitisha muswada wenye utata utakaoharakisha upatikanaji wa uraia kwa wakimbizi bora tu wasiwe Waislamu.
Itakuwa rahisi kwa jamii ya walio wachache wanaokimbia kutoka nchi jirani za Waislamu wakitaka uraia wa India. Upinzani unasema ni moja kati ya ajenda ya chama tawala cha BJP ya kuwatenga Waislamu. Serikali inasema nia si ubaguzi ila kuwaokoa walio wachache na mateso. Viongozi wa kisiasa wamefanya kampeni zao za mwisho siku moja kabla ya uchaguzi mkuu hapa Uingereza. Wanajaribu kuwavutia wale ambao hawajakuwa na msimamo wapigie upande gani. Waziri mkuu wa chama kinachotawala cha Conservative Boris Johnson, ambaye anaongoza kwenye kura za maoni, anajitahidi apate viti vingi wakati akitaka Uingereza kujiondoa katika muungano wa Ulaya ifikapo mwishoni mwa mwezi Januari mwakani. Kiongozi wa chama kikuu cha upinzani cha Labour Jeremy Corbyn ameahidi kuwekeza zaidi katika huduma za umma. Marekani imeweka vikwazo zaidi dhidi ya Iran ikilenga biashara za meli na makampuni ya ndege kwa madai ya kusafirisha silaha haramu. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo anasema shirika la ndege la Mahan Air limechangia katika usafirishaji wa silaha za maangamizi, huku lile la meli la Iran likifahamika kuingiza silaha hatari nchini Yemen. Na siku moja kabla ya uchaguzi wa urais nchini Algeria, maelfu ya watu wamejitokeza mitaani katika mji mkuu wa Algiers kupinga uchaguzi huo kufanyika. Kwa miezi kadhaa sasa, maandamano makubwa yamekuwa yakifanyika huku waandamanaji wakidai mageuzi kamili ya mfumo wa kisiasa. Waandamanaji wamekataa uchaguzi kufanyika na kuita ni hila nyingine ya tabaka la watawala kisiasa na kijeshi kung'ang'ania madaraka. Wazir Hamsin anatusimulia zaidi.
Baada ya kampeni kali, wa Algeria wanaelekea kupiga kura kumchagua rais mpya. Hirak, vuguvugu maarufu la mwezi Februari, lilisababisha Rais Abdelaziz Bouteflika kuachia madaraka na anahoji hatua hiyo. Abdulghani Ibadi, mmoja wa wanaharakati wa Hirak, anasema anaogopa uchaguzi utasababisha kurejeshwa kwa utawala wa wakongwe wa zamani.
الآن هذه الأوساط الشعبية تصمم على رفض
Sasa hawa waandamanaji wanakataa uchaguzi kwa sababu utawala unataka kurejesha mfumo wa kisiasa wa zamani. Kukataa kwetu hakuna msingi. Tuna maono yetu wenyewe na tunashawishika kuwa mamlaka zinataka kurejea mfumo ule ule uliokuwepo kwa miaka 50 iliyopita.
تجدد نفس النظام الذي جثم على صدورنا أكثر من 5 عقود.
Wapiga kura watachagua miongoni mwa wagombea watano, wakiwemo wakuu wa zamani wawili wa serikali na mbunge wa zamani aliyekuwa karibu sana na utawala wa Bouteflika. Lakini kwa Waalgeria wengine ni wakati muhimu wa kuwa na taasisi rasmi zinazohakikisha nchi ina utengamano. Nuruddin Khatil ambaye atapiga kura Alhamis anasema itakuwa ni fursa kwa Algeria kupiga kura kwa uhuru.
هي فرصة
Hii ni fursa ya kuhamisha mgogoro wa kisiasa kutoka mitaani na kupeleka vituo vya kupigia kura. Nina uhakika uchaguzi utakuwa huru na haki.
إلى صناديق الاقتراع.
Lakini siku kadhaa kabla ya uchaguzi, mamlaka ya serikali za mitaa ilikabiliana na waandamanaji. Shirika la kutetea haki za binadamu la Amnesty International lilionyesha wasiwasi mkubwa kwa kile ilichokieleza kuwa mazingira ya ukandamizaji na kudhibitiwa inapokuja kwenye uhuru wa kujieleza. Mkuu wa majeshi ya Algeria, kamanda mwandamizi Ahmed Gaid Salah, amesema ametoa maelekezo kwa jeshi na maafisa wa usalama kumzuia yoyote atakayezuia mchakato wa uchaguzi kwa namna yoyote ile. Mamlaka nchini Algeria wanategemea uchaguzi huu kuwa na maandamano, unatafuta kuimarisha mchakato wa uchaguzi wa uhakika ulio wa haki na uhuru. Nchi hii ya Afrika Kaskazini ilishuhudia mdahalo wa kwanza wa televisheni kwa wagombea watano, lakini tabaka la watawala wanajua kuwa mbio za uchaguzi zitafanyika nyuma ya kamera. Wazir 50, BBC.
Matangazo yetu ya radio, kumbuka unaweza kuyapata pia kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com kwa Kiswahili. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Kiongozi wa Myanmar Aung San Suu Kyi amekanusha shutuma dhidi ya wanajeshi wa Burma kutekeleza mauaji ya kimbari kwa Waislamu wa Rohingya. Akihutubia mahakama ya kimataifa ya haki, mshindi huyo wa tuzo ya Nobel amelaumu ghasia dhidi ya watu wa jimbo la Rakhine kwa mapigano ya ndani, lakini alikiri huenda maafisa wa ulinzi wa Myanmar walitumia nguvu kupita kiasi.
Siku moja kabla ya uchaguzi wa urais nchini Algeria, maelfu ya watu wamejitokeza barabarani kupinga kufanyika kwa uchaguzi huo. Kumekuwa na maandamano kwa miezi kadhaa sasa nchini kote wakitaka kubadilishwa kwa mfumo mzima wa kisiasa. Waandamanaji wanasema uchaguzi huu ni mbinu nyingine ya tabaka la watawala pamoja na wanajeshi kuendelea kusalia madarakani. Naam, zaidi ya shule 260 zimefungwa na serikali ya Cameroon kutokana na kuendeshwa kwa njia isiyo halali katika maeneo ya nchi ambayo hutumia lugha ya Kifaransa. Shule hizo zilikuwa zimefunguliwa katika juhudi za kuwachukua wanafunzi ambao wamekuwa wakikimbia maeneo hayo yenye vurugu za kujitenga na ambayo hutumia lugha ya Kiingereza. Shirika la masuala ya watoto la kimataifa la UNICEF linaeleza kuwa asilimia 80 ya wanafunzi katika sehemu zinazozungumza Kiingereza huwa hawaendi shule kutokana na mzozo huo. Wengine wamehamia maeneo yanayozungumza Kifaransa ili kuendelea na masomo yao. Alex Murithi ana maelezo zaidi.
Logam ana umri wa miaka 11 na hii ni shule yake ya pili anayosomea tangu mama yake kumleta Douala. Anaelezea namna elimu ya mwanawe ni swala ambalo linamtia wasiwasi.
The school has no
Shule ya kwanza ilifungwa, ilibomolewa na maafisa wa serikali kwa kuwa haikuwa imeorodheshwa.
we had to manage again this year just to try just to pay the registration fees was not easy for us.
Kwa hiyo imetubidi kutafuta shule mpya mwaka huu.
Lakini hata hivyo, shule hii ya upili inaendeshwa pia kwa njia isiyokuwa halali. Ni kati ya shule nyingi ambazo zimefunguliwa kulipokea wimbi la wanafunzi wanaozungumza Kiingereza waliolazimika kuyahama makao yao kaskazini mwa nchi. Mmiliki alikataa kuzungumza. Alihofia shule yake itafungwa kwani hana vibali mwafaka vya kuendesha shule. Wanaoikosoa serikali wanasema haina mpango mbadala kwa watoto serikali inapozivamia shule. Lakini afisa anayesimamia shule za upili katika kata ya Wuri katika mji wa Douala anakanusha hayo.
Et enseignants ont reçu l'autorisation express du ministre de l'enseignement secondaire pour une extension verticale horizontale.
Lakini ukweli ni kwamba madarasa mengi yamejaa pomoni na baadhi wameanza kuzingatia kuwalipa waalimu kuwafunza watoto wakiwa nyumbani, na hili ni jambo la gharama ya juu mno.
Ce qui fait donc que ces acteurs ont mis d'énormes moyens pour construire de nouvelles salles de classe.
Kwa hiyo hadi mzozo huu utakapopata suluhu, maelfu ya watoto wasiohudhuria masomo shuleni na ambao tayari wana kihoro kutokana na mapigano hawatakuwa na popote pa kwenda.
Vous avez constaté que le flux venu du nord-ouest, du sud-ouest et même d'autres régions, n'est-ce pas, au niveau du Wouri.
Lakini ukweli ni kwamba madarasa mengi yamejaa pomoni na baadhi ya wazazi wameanza kuzingatia kuwalipa walimu kuwafunza watoto wakiwa nyumbani, na hili ni jambo la gharama ya juu mno. Kwa hiyo hadi mzozo huu utakapopata suluhu, maelfu ya watoto wasiohudhuria masomo shuleni na ambao tayari wana kihoro kutokana na mapigano hawatakuwa na popote pa kwenda. Alex Mureithi, BBC.
Na mjengo la kwanza maalum kwa ajili ya msikiti limefunguliwa katika mji wa Cambridge uliopo mashariki mwa hapa Uingereza. Na msikiti huo umefunguliwa rasmi na Rais wa Uturuki Erdogan. Msikiti huu mkubwa umegharimu dola milioni 26 na unaweza kuchukua waumini 1,000. Unatajwa kuwa ndio wa kwanza barani ya Ulaya ambao umejengwa kwa kuzingatia kulinda mazingira. Lakini sio watu wengi waliofurahia kumwona Rais wa Uturuki kwenye sherehe ya ufunguzi. Suluma Kasim anatusimulia zaidi.
Imechukua miaka 10 na gharama ya zaidi dola milioni 26. Msikiti mpya wa Cambridge umefungua milango yake. Katika mji wenye waumini 6,000 umetoa pahala pa kisasa kabisa pa kufanya ibada. Umeundwa na kundi la wataalamu waliounda pahala pa utalii London Eye.
Kitu kizuri kuhusu msikiti wa Cambridge ni kwamba una mchanganyiko wa utamaduni wa dini yetu na pia kitu cha kisasa kabisa. Ni msikiti wenye kupendeza kabisa, una ule uzuri tunaohusisha na dini yetu.
It's an eco-friendly mosque.
Msikiti wa kirafiki unazingatia sana mazingira, alafu una mapambo ya kisasa. Umejengwa kwa usanii mkubwa, unavutia sana.
Just very inviting, and the wood.
Kila sehemu ya msikiti huu imezingatiwa kwa makini sana na kujengwa kwa ustadi wa kipekee, yaani kuanzia bustani, darini pia na hadi pahali pa kusalia.
Inasemekana kwamba msikiti huu ndio wa kwanza kabisa kote barani Ulaya unazingatia sana mazingira. Hautumii kaboni, unatengeneza nishati yake wenyewe na unahifadhi maji ya mvua. Mradi wa kujenga msikiti huu umefadhiliwa na michango 10,000 kutoka nchini humu na nchi za nje pia. Miongoni mwao ni fedha taslimu kutoka wahisani wa Uturuki. Mamia ya watu walihudhuria kwenye sherehe ya uzinduzi, akiwemo mwasisi wake na kiongozi wa msikiti huu Yusuf Islam. Zamani alikuwa mwimbaji akijulikana kama Cat Stevens.
Alimkaribisha Rais Tayyip Erdogan wakati alipokuwa Uingereza kuhudhuria mkutano kuadhimisha miaka 70 ya Jumuiya ya Umoja wa Kujihami NATO. Lakini kuhudhuria kwa kiongozi wa Uturuki haukuwafurahisha wengi. Watu kadhaa walijikusanya katikati ya mji kubainisha hasira zao juu ya hatua ya kijeshi ya Rais Erdogan dhidi ya Wakurdi kaskazini mwa Syria. Uamuzi wa kuhudhuria kwake umetetewa na udhamini wa msikiti.
We wanted this space to remain for the community at most.
Tumetaka sehemu ibaki kuwa bora kwa jamii, kitu tofauti kabisa.
The thing that was very different when we presented to the Turkish authorities and President Erdogan, he said,
Tulipowasilisha kwa mamlaka ya Uturuki, Rais Erdogan amesema ikiwa Waislamu wa Cambridge wanataka hivi, basi tutaunga mkono.
we'll support it.
Bustani na mkahawa ni pahala ambapo mtu yoyote yule katika jamii anaweza kwenda, sio tu Waislamu pekee. Inatarajiwa kwamba msikiti huu utawakutanisha watu. Suluma Kasim, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Nitakaporejea nitakuwa na habari za michezo. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo. Tuanze na ligi ya mabingwa Ulaya ambapo inaendelea tena usiku huu, na meneja huyu wa Spurs Jose Mourinho amewapiga marufuku wachezaji wake kutotazama mchezo wa awali dhidi ya Bayern Munich ambapo walizabwa mabao 7-2. Timu zote mbili hizo zinakutana leo na tayari zimefuzu kucheza raundi ya 16 bora. Harry Kane, Dele Alli, Jan Vertonghen na Serge Aurier watapumzishwa kwenye mchezo wa leo. Mechi nyingine usiku huu ni kama unavyoona hapo, mechi za awali City wako ugenini dhidi ya Dinamo Zagreb na Shakhtar Donetsk wakicheza na Atalanta. Mechi nyingine usiku huu nyingi ni za kukamilisha tu ratiba, kwani tunajua tayari nani amefuzu kusonga mbele. Katika mechi za jana usiku, licha ya Napoli kupata ushindi mnono wa 4-0 dhidi ya Genk, klabu hiyo imemfukuza kazi meneja wake Carlo Ancelotti ambaye ameipeleka Napoli kwenye raundi ya mtoano. Napoli ilikuwa haijashinda mechi 9 katika michuano yote. Mwezi uliopita wachezaji wa Napoli walizozana na rais wazi wazi. Rais huyo alitaka timu ifanye mazoezi ya wiki nzima, lakini Ancelotti na wachezaji wenzake wakagoma na kurejea nyumbani. Genk waliofungwa na Napoli jana wameaga mashindano ya Ulaya kwa kupata pointi moja tu, na mshambuliaji wa klabu hiyo ya klabu ya Ubelgiji Mbwana Samatta anasema tatizo ni uzoefu, na lakini nilipomuuliza iwapo waliudharau kwa kuwa ni mchezo wa kukamilisha ligi.
Mimi nadhani sio sababu ya kwamba tulikuwa tunakamilisha ratiba, lakini nafikiri ukiangalia matokeo ambayo tumekuwa tukiyapata tangu mwanzo wa mashindano yamekuwa yakitueleza wazi kwamba hatujafika level ya kuwa kwenye mashindano makubwa kama ya Champions League. Tulifanya vizuri last season, lakini still nafikiri maandalizi yetu pamoja na kikosi kizima kilikuwa bado hakina level za kuwa katika michuano kama hii mikubwa ya Champions League, especially unapokutana na timu kubwa kama hizo. Kwa hiyo si kwa sababu tunakamilisha ratiba, lakini mashindano yote kiujumla hatukuwa katika kiwango kizuri cha kushindana.
Na Afrika Kusini imesema haitowasilisha maombi ya kuwa wenyeji wa michuano ya kombe la dunia kwa wanawake mwaka 2023. Tarehe ya mwisho wa kuwasilisha maombi ni Ijumaa hii inayokuja. Chama cha soka cha Afrika Kusini kimesema kinataka kuangazia zaidi kuimarisha zaidi soka la wanawake, hasa katika kuleta ubora kwenye ligi kuu ya wanawake kabla ya kujihusisha na kuandaa michuano ya kimataifa. Wachambuzi wanaamini kuwa hali tete ya kiuchumi ya nchi hiyo pia imechangia katika chama hicho kufikia uamuzi huu. Na kabla sijaondoka niseme tu kwamba Simba wametangaza meneja mpya anaitwa Sven van der Broek kuja kuchukua mikoba pale Msimbazi. Naam, wakati mauzo ya baada ya Christmas yanakaribia, huenda watu wakaanza kufikiria kununua vifaa vipya vya ndani kama majokofu. Lakini umewahi kufikiria jokofu la zamani linafanywaje pindi unapotaka kuliondoa? BBC imekwenda katika moja ya mitambo mikubwa kabisa Ulaya ya kudurufu majokofu kujua kinachofanyika. Zawadi Machibi anatusimulia zaidi.
Huu ni mtambo wa AO ulioko Telford, England, kituo kikubwa zaidi kinachodurufu majokofu Uingereza. Zaidi ya majokofu 700,000 yanadurufiwa hapa kila mwaka, karibu robo ya majokofu yote Uingereza. Kitu cha kwanza wanachoangalia ni kama jokofu linaweza kukarabatiwa na kuuzwa tena. Kama sivyo, mota na pampu zinaondolewa. Kipoza joto, kitu kinachofanya jokofu libakie kuwa na baridi, kinafunikwa, maana kinaweza kuwa kibaya kwa mazingira. Kisha mkanda safirishi unapeleka jokofu kwenye mashine kubwa inayoitwa batha. Oksijeni inavutwa yote kutoka chemba iliyofungwa kukusanya vitu vingine hatari vilivyokusanywa na jokofu, gesi zilizonaswa ili kulinda jokofu. Kama ilivyo kwa kipoza joto, hizi ni gesi zinazohifadhi joto. Baada ya hapa, kwenye mashine majokofu yanapigwa kwa mnyororo kama huu unaozunguka karibu mizunguko 8 kwa dakika. Majokofu yanatoka yakiwa na sura hii.
Vyuma vinafyonzwa na kuacha kiwango kidogo cha plastiki iliyochanganywa. Inakuwa nzuri tu kwa vitu vichache kama mitungi midogo ya maua. Hata hivyo, hii huenda ikabadilika kishukuriwe kiwanda kipya ambacho kampuni imekifungua tu hapa karibu.
Katika mtambo tulioujenga tunaweza kudurufu 100% ya bidhaa kama plastiki au chuma, tukiwa na matumaini kuwa tunaweza kutumia vyote kwenye majokofu mapya.
Katika mtambo mpya, msururu wa mashine unajaribu kupunguza uchafu wa majokofu, kurejesha plastiki moja safi nyeupe inayotakiwa. Wanatenganisha uchafu kwa rangi, kwa uzito wake, wakitumia matangi ya maji, na wanatumia mashine za kielektroniki kukamilisha na kupata matokeo haya. Matarajio ni kuwa na hizi zenye viwango vinavyotakiwa, nzuri zaidi kufuata kanuni zinazoendana na utengenezaji wa majokofu mapya. Bado hawajafanikiwa kufikia viwango vinavyotakiwa, ingawa wako karibu sana. Ikiwa wataongeza juhudi, plastiki zinaweza kutumiwa tena kwenye bidhaa mpya kama hizi. Zawadi Machibya, BBC.
Naam, tuelekee Madagascar ambapo kisiwa hicho kinatumai kujenga mji mkuu mzuri kabisa katika bara la Afrika. Rais wa Madagascar Andry Rajoelina anataka kuyahamisha baadhi ya maeneo ya jiji kuu la Madagascar kwenye mashamba na pia kuupa mji mkuu jina jipya, lakini wakulima hawako tayari kuyaachilia maeneo yao. Chama Matata anatueleza zaidi.
Familia ya Jean Desire imemiliki mashamba haya ya mpunga nchini Madagascar kwa vizazi vitano. Anatumai siku moja atawapa urithi watoto wake ardhi hii, lakini serikali ina mipango mingine inayoweza kuwalazimisha kuiacha ardhi hii.
Tsy atakalonay vola ny taninay.
Hatuwezi kubadilishana ardhi yetu kwa fedha, wala hatutokubali kuondoka, kwa sababu shamba hili la mpunga liliweza kuwasaidia mababu zetu. Uuzaji wa matofali unasaidia kugharamia mahitaji yetu ya kila siku na kulipia masomo ya watoto. Na uvunaji wa mpunga utakapomalizika, na kama sipati pato la kutosha kwa matofali yangu, basi naweza kuuza mazao yangu.
Serikali inataka kujenga mji mkuu mpya wa Madagascar, Tanamasoandra. Nyumba, mabenki na vituo vya biashara, ujenzi unaotarajiwa kugharimu dola milioni 600. Lakini ili azma hii itekelezwe, serikali inasema inahitaji hekta 1000 za mashamba ya mpunga kama haya yaliyoko umbali wa kilomita chache tu kutoka mji mkuu wa sasa Antananarivo.
Raha manana tanimbary ianao zany hoe.
Kama una hekta 1 ya shamba la mpunga, nitakupa hekta 5 badala yake huko Bevoay.
Bevoay iko umbali wa kilomita 700 kutoka mji mkuu na watu hawana furaha.
Kwa kuuza tu samaki wetu tunaweza kupata ariali 30 kwa siku, dola 8. Kwa hiyo kwa nini unaangamiza uhai wetu?
Serikali inatoa fidia ya dola milioni 20 kuwapa zaidi ya familia 700 na inatafuta pia njia mbadala.
Kwa hakika tunatafuta mashamba ya mpunga yasiyotumika tuyanunue ili tuweze kuwahamishia sehemu nyingine wale ambao bado wanahitaji kubakia katika maeneo yanayolima mpunga. Tutatafuta ardhi iliyo karibu ili kujenga nyumba za jamii.
Mradi huu ni mojawapo ya ahadi nyingi za kampeni za Rais Rajoelina kujenga jiji zuri kabisa katika Afrika. Chama Omari Matata, BBC.
Mwisho wa Dira ya Dunia, usiku mwema, alamsiki.